Lazima kiwe na mwisho, kizuri lazima kiwe hitimisho. Furaha ya penzi mwisho maumivu, napenda kwa dhati mwisho navuna majivu. Umechezea rafu, umenachia manyoya, ahadi yetu kufa kuzikana mpaka ndoa. Ah, ni kweli umenikomoa, penzi umetia jiki na rifai hata madoa. Nilikuthamini nikakupa unachotaka, upendo ni mtamu tukavuka na mipaka. Nilifumba mboni mikuhisi nimepata, kumbe wene kisu cha makali umenikata. Nilikuita baby, nikakuita dear, usiku wa manane mtoto ulinikumbatia, kwenye giza wendo taa ulinimurikia. Mbona ghafla sana baby umechenjikia? Ah, haijalishi unanitukana matusi, haijalishi mimi nilikuwa mamruki, haijalishi leo unaniona nuksi, nachojua na kupenda yo mengine sikumbuki.
So baby, why you do me like this? You play me like a twister, you wanna kill a man. Oh girl, I want you know that I miss you, and I miss you to kiss you now. Me gonna find out. Umeniacha nalia, lia, lia, lia. Mimi nalia, lia. Sababu we my love.
Mikipofu wa fimbo yangu, bila we ntaumia, we ndo dawa ya gonjwa langu, bila we ntajifia. Ah, umeniacha peke yangu, wapi nitaelekea? We ndo mboni ya jicho langu, bila we ntajifia. Ah, liposema nakupenda wakasema love you too, jina lako nikachola mpaka na tatu, kwako nilizama kichwa mpaka miguu, nilizani nimefika, kumbe ni kituo tu. Ah, nakombea mema, siliza ndani please kusema mabaya sahau, kumbuka mema. Nilikupa pumzi uliposhindwa kuhema. Nilikuita baby, nikakuita dear, usiku wa manane mtoto ulinikumbatia, kwenye giza wendo taa ulinimurikia. Mbona ghafla sana baby umechenjikia? Ah, haijalishi unanitukana matusi, haijalishi mimi nilikuwa mamruki, haijalishi leo unaniona nuksi, nachojua na kupenda yo mengine sikumbuki.
So baby, why you do me like this? You play me like a twister, you wanna kill a man. Oh girl, I want you know that I miss you, and I miss you to kiss you now. Me gonna find out.
Ya, naposikia hii ngoma napata feeling ya mtu fulani hivi ambaye ametoka kupigwa tukio moja la hatari sana, na alafu hilo tukio linatokana na upendo wake yeye mwenyewe.
Mm. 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 Mm.
Yaani ni mtu ambaye amempenda mwanamke alafu au mwanaume, yani kwa jinsia zote, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Alafu baada ya hapo kwa matendo yake mazuri ambayo anamfanyia yule mwanamke au yule mwanaume anayemfanyia, anapata malipo ambayo yanakwaza sana moyo wake.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Ishaitokea issue kama hiyo labda?
Katika upande wangu mimi kiukweli kwamba siwezi kulizungumzia sana kwa sababu nitakuwa nazungumza vya kwangu hapa ndani, unajua, na kama awali nilivyoweza kusema kwamba hip hop ni sauti isiyokuwa na mipaka, pengine naweza kulenga hata wewe yeyote yule au ambaye anaweza kusikiliza, unajua, kwa maana wengi sana unajua wanakumbana katika mapenzi unakumbana na changamoto nyingi sana, unajua.
Ah. Mm. Na, no, no. Okay. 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 Mm. Okay. No. Okay.
Alafu hizo changamoto ndio maana nikasema kwamba pindi ambapo unapoonyesha mtu upendo wa dhati, sawa, yaani umempenda sana, alafu yeye anakuja anakuacha pasipokuwa na sababu ya aina yoyote ile, unajua kwamba inakuwa ina maumivu fulani.
Mm. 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 Mm.
Yaani aheri kwamba angekuwa na sababu aidha kuwepo na kitu ambacho kinatengeneza weakness, lakini ushamfanya kwako wewe ukamfanya yeye akawa yuko unique sana, unajua ukampa.
Mm. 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 Okay. Kwenye hii ngoma yako ambayo umefanya na Superboy, si ndio?
Yeah.
Kuna mstari unasema kwamba kwenye line ya kwanza, si ndio?
Yeah.
Inasema ulivyoanza siku zani kama itafikia siku yatavunjika penzi.
Mhm. Yes.
Ni moto hadi nilikosa sehemu ya kulishika. Hii ulikuwa unamaanisha nini na kuna ukweli gani kwenye hii line ya kwanza?
Yalivyoanza sikuzani kama itafika siku kuvunjika.
Mm.
Ya, napozungumzia kwamba ilivyoanza sikuzani kwamba nazungumzia kwenye nyanja ambapo mapenzi yanapokuwa yanaanza.
Mm. Mm.
Unajua kwamba unajua kwa wakati mapenzi yanaanza watu huwa wanajivuta sana karibu, wanajipea sana muda, wanapata muda mwingi sana kuweza kuenjoy na kurelax katika mapenzi na kujiona kwamba wameweza kufika.
Mm. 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 Mm.
Unajua?
Okay.
Lakini kwamba inakuja stage kwamba pindi ambapo penzi linapoweza kuanza, mtu anajisahaulisha, alikuwa na mapenzi huko nyuma, ameacha, washikaji wengi wanamfuata, anapotezea, anajua kwamba hapa nimepata na nimefika na siwezi kuachwa.
Mm. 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 No.
Lakini mwisho wa siku anapigwa tukio. Yani unakuwa yes.
Sema unapenda sana kwenye kupigwa tukio na nimekuelewa vizuri, na kuna line pia ambayo unasema kwamba
Yeah man.
Unasema mimi kipofu, wewe ni fimbo yangu, bila wewe natumia naumia, si ndio?
Mikipofu we fimbo yangu, bila we ntaumia, we ndo dawa ya gonjwa langu, bila we ntajifia, umenacha peke yangu, wapi nitaelekea?
Okay. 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 Hapo hapo hiyo line iko na maana gani?
Yes. Ya kimsingi kwamba unajua pindi ambapo mtu anapokuwa na mpenzi wake, ya yeye anategemea kwamba yeye ndio atakayekuwa anamuongoza na anaweza kufanya kila kitu ambacho kiko katika maisha yake.
Mm. Mm.
Tunaposema mapenzi ni burudani, mapenzi ni starehe, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Kwa maana ya kwamba mtu anatengeneza malengo ya muda mrefu kwa mtu ambaye anampenda kwa dhati.
Mm. Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Ndio maana nikazungumzia awali kwamba hii nyimbo nimemwimbia yule mtu ambaye anaachwa, lakini yeye sio sababu ya kuweza kuachwa.
Mm. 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 Sasa mimi nafahamu pia unasoma Tumaini pale. Unasomea nini mzee?
Ya, anapiga sheria.
Hivi kati ya sheria na mziki ni kipi ambacho kuwa au unakifuatilia au unakifanya unakuwa huru zaidi au unakuwa uko na amani zaidi?
Kimsingi kwamba tunapokuja kwenye kuongelea sheria tunazungumzia taaluma.
Mm. Okay.
Ehe, ya tunapozungumzia kwenye swala zima la music tunazungumzia kipaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo muziki nafanya kwa sababu ni kipaji changu, na hata kama nikiwa nafanya na kwa sababu ni msukumo, unajua ya kwamba muziki ni hisia, lakini pia kwenye upande wa sheria haimaanishi kwamba sina interest nako, ila kwamba kwa upande wa sheria kwamba ni vile ambavyo ile ni taaluma ya kwangu mimi, kwamba lengo langu kubwa kuweza kuwasaidia watu.
Mm. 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 Mm.
Ndio kama umenikoti mwanzo nikasema kwamba napenda kumsaidia mtu asijue hata yeye mwenyewe kama anamsaidia.
Mm. Okay. Mm. Mm. Nimekuelewa vizuri, lakini unajua kuna kile kimoja mtu akiwa anafanya anakuwa yuko na amani zaidi. Sasa kwa upande wako, kati ya sheria na mziki ni kipi ambacho uko unakifanya unakuwa uko yani unakuwa unafurahia zaidi yani?
Muziki ni burudani. Yeah.
Leo tunaitambulisha inaitwa Ananipenda, si ndio?
Unanipenda. Yeah.
Unanipenda, umetoka kwenye Nalia mpaka Unanipenda. So ni ujumbe gani labda uko unataka kupeleka labda kwa jamii au ni kitu gani ambacho kipo kwenye hii nyimbo au ni ujumbe gani ambao upo kwenye hii nyimbo?
Ukitizama katika jicho la mapenzi, sawa, utakuja kugundua kwamba nimetoka kuachia nyimbo Nalia, sawa, afu akashangaa saa hii zaidi kusema kwa nini leo nimekuja kuachia Unanipenda.
Okay. Nalia, yeah. Mm.
Kwa maana baada ya kuweza kuachwa katika mapenzi, unajua mapenzi mazuri ni yale ambayo unakutana watu ambao washapigwa matukio sana.
Mm.
Unajua? Ehe, wameshaachwa sana.
Hiyo hiyo mimi siamini sana.
Unajua nini? Kwa maana ya kwamba mtu unajua anaumizwa mara moja, ya unajua kuna japokuwa kuna wengine wanakumbana na matatizo ya kuweza kusema kwamba kila mwanaume au kila mwanamke anayekutana naye wanaachana, lakini kwamba mtu ambaye aliweza kuumizwa mara moja, unajua anaangalia nilipokoseaga awali ni wapi.
Okay. Mm. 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 Mm.
Kwa hata katika hii nyimbo nimezungumzia kwamba kwa huyu mtu ambaye anakutana na mwanaume au mwanamke ambaye anampenda sana, ametokea kumpenda, ushaona?
Mm. Mm. Mm.
Kwa sasa anakuwa na ile shauku ya kutaka kujua kweli unanipenda ama ni aje.
Mm. Mm.
Umeona? Au umekuja kuna kitu ambacho umekuja kufuata kwangu mimi ulikiona huko ulipotoka ukaona umekikosa kama ukifuata kwangu mimi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anamuuliza huyu mwanamke unanipenda ama ni vipi?
Mm. Mm. Noma sana.
Yes.
Na producer ambaye amefanya ngoma ni nani?
Kwa upande upi Nalia ama
Yaani producer alifanya ngoma ya Unanipenda ni nani?
Unanipenda ni KB.
KB. Kwa nini KB? Unajua kila msanii kuna jinsi ambavyo anavyokuwa anachagua kwenda kufanya kazi na producer fulani.
Yes. Yeah.
Wewe kwa nini umeamua kufanya kazi na KB?
Kimsingi kwamba mziki kwanza ni burudani, sawa?
Mm. Mm.
Ehe, kwa hiyo kama ukirejea katika mziki ni burudani, kila mkono wa producer unatoa kulingana na kitu ambacho yeye anajiona yuko fiti sana.
Mm. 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 Mm.
Katika ngoma Nalia nimefanya kwa producer Fariz, umeona, kwa maana mmesikia, mmeona uwezo wake.
Mm. Okay. Okay.
Lakini pia kwa hii Unanipenda ni nyimbo ya tofauti kidogo, kwa maana imechange kutoka kule kwenye Nalia, na pia vile vile sikutaka kuweza kufanya pale pale kwa Fariz, haina ehe.
Mm. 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 Kwa sababu gani yani mpaka ukaenda kufanya kazi kwa KB?
Ya, kwa maana nilitaka ni change ladha fulani hivi. Yes, mziki ni burudani.
Noma sana. Na ngoma zako zote mbili hazina video.
Yeah.
So mpango umekaaje na mpango wa hii ngoma video tarajia labda lini?
Ni kweli ngoma zangu zote mbili hazina video, lakini niko katika mchakato na video ya Nalia tayari, kwa muda si punde naweza nikaiachia Nalia.
Mm. Mm.
Na Unanipenda pia ipo kwenye mchakato. Kwa hiyo kimsingi na tizama pia mashabiki mmewafikia kiwango gani, si unajua?
Mm. Okay.
Yes.
Na una watu ambao labda wanasupport kwenye kazi yako ya mziki, kwa sababu unafahamu mziki unahitaji hela nyingi sana.
Yeah. Ni kweli.
Una watu ambao labda wanasupport kazi yako, mfano kama meneja nini?
Kimsingi kwa upande wangu mimi support ya kwanza inaanza na mimi mwenyewe.
Mm. Okay, lakini labda una meneja,
Lakini pia hapana, manager sina kwa kweli.
unawezaje kufanya kazi bila kuwa na mtu ambaye anakusupport? Labda nje na mziki ni kitu gani ambacho unajishughulisha nacho?
Nje na music ni shughuli tu za kawaida za kibinadamu.
Okay, shughuli gani? Hebu tuweke wazi kidogo.
Napoweza kusema labda
Okay.
ni biashara tu za kawaida ambazo yes.
Noma, noma sana, nimekuelewa vizuri. Hii ngoma inapatikana wapi na wapi? Na kwa mtu ambaye labda atafanya kazi na Zaxy Omane anakupataje?
Yeah, man.
Na wewe pia unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii? Kwa sababu pia muda wetu umekimbia kidogo, hebu tumalizane na haya maswali.
Okay. Hii ngoma inapatikana katika platform zote za mitandao ya kijamii ambayo inahusiana na music, nikianzia kwamba YouTube kama Mama, lakini pia Boomplay, Audiomack, Apple Music na mitandao mingi sana ambayo natumia ya huko kote inapatikana. Cha msingi pale unaenda una search Zaxy Omane, unazipata ngoma zangu zote. Na kwa yeyote yule ambaye atahitaji kushirikiana na mimi kwa support ya namna moja ama nyingine, anaweza akanipata kwa mawasiliano yangu ya simu ambao pia natumia WhatsApp, namba ya 0679 74 37 81.
Okay. Baina noma, kila la heri usiache unachokifanya kwa sababu unafanya kitu kizuri.